Na kuharibu, ninabomoa, ninavunja vunja, ninaharibu kila falme za kichawi, kila falme za giza, ninaiteketeza kwa moto wa Mungu Eliya, ninaharibu, ninaharibu yote, mashambulizi yote ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu, naweka moto, naweka moto, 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 huo moto wa Mungu Eliya, huo moto wa Mungu Eliya, ninaweka hapo kwenye kambi ya kichawi, ninaiteketeza kwenye kambi ya majini, ninaiangamiza, nawasha moto, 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 moto yenye uwezo, moto yenye mamlaka. Washa moto, washa moto wewe, washa moto, achia pesa zako, washa moto, achia mali zako, washa moto, achia watoto wako. Lazima watoto wako wasome, lazima, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Futa operation zote, futa roho za mauti kwa mama na kwa wazazi, futa, futa roho za mauti kwa mama na kwa watoto, futa roho za mauti kwa jina la Yesu Kristo. Hatutakufa bali tutaishi na tutasimulia matendo makuu ya Mungu wa Eliya kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto, tuma moto hapo, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, moto wa Mungu Eliya kwenye kanisa, kwenye ngome zao, kwenye makazi yao, kila sehemu naweka moto, moto, achia uchumi, wenye wachawi, wenye majini, achia uchumi, achia uchumi. Nasema hivi, achia afya, achia mahusiano kwa jina la Yesu Kristo. Nimemtesa mtu wangu miaka mingi, nimemwonea mtu wangu miaka mingi. Leo ni zamu yake ya kuinuliwa, leo ni zamu yake ya kufunguliwa, leo ni zamu yake ya kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema ya kufunguliwa, naachilia neema ya kuwekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwaga moto, ninamwaga moto, na mwaga moto, moto wa Mungu Eliya, ninamwaga moto kwenye ngome zao, kwenye miamba yao, kwenye mapango yao, kwenye viboko vyao, kwenye vilinge vyao, na mwaga moto, moto wa Mungu Eliya kwa damu ya Yesu Kristo. Angani ardhini palificha wapi na Bwana, wala Bwana joto na mabaya apate kuondoka mkono duniani, leo niondoka mkono duniani, wenye mashetani, wenye wachawi, wenye mizimu, wenye mapepo, ninaondoka mkono duniani kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kwa damu ya Mwana-Kondoo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu. Acha toro Mungu, acha na Mungu, acha na utakaso kwa jina la Yesu Kristo. Tunatakasa sasa, tunakwenda kutakasa maisha yetu, tunakwenda kutakasa watoto wetu, tunakwenda kutakasa, tunakwenda kutakasa, tunakwenda kutakasa, takasa, takasa, takasa. Haya, takasa, takasa sasa, takasa maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa, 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 moto utakasa. Bwana, imeandikwa, alichoma mkuki, damu na maji vikatoka. Namaanisha maji kwa niaba ya utakaso, damu kwa niaba ya ukombozi. Natuma damu, natuma maji yanatoka kwenye miguu ya Yesu. Huo moto, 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 moto utakaso, moto utakaso, huo unapita, huo unapita nyumbani kwako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako. Natuma moto, hizo roho zote za chuma ulete zinateketezwa na kutakasia biashara yako, na kutakasia kazi ya mikono yako, na kutakasia uzao tumbo lako na utakasa. Kusanya, kusanya mali hizo, kusanya hizo mali, kusanya pesa hizo, kusanya hizo pesa. Huyu jirani yako ulimpa pesa vizuri, akaipeleka kwenye kile kilinge, akafika akaifunika na chungu, hicho chungu na kipasua leo kwa jina la Yesu Kristo. Mtu huyu hawezi kubaki kuwa zero, huyu hawezi kubaki kuwa zero kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ni wa juu tu, huyu ni kichwa tu, huyu ni wa kwanza tu, huyu ni wa kwanza tu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka yote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, kwa jina lako tutaangusha tupingaa, kwa nguvu zako tutawakanyaga watesi wetu, tunawakanyaga kanyaga kama jeshi shujaa wanakanyaga zabibu. Ninawakanyaga kanyaga wenye mashetani, ninawakanyaga kanyaga wenye wachawi kanyaga.